Unavyomuona Kobla akashatua Kobla huyu. Akimgonga Simba ni moja maisha.
Huyo mzima
Mzima huyu. Tumsubiri Simba ajitokeze. Akajitokeza shughuli imeisha.
Mmejipangaje leo hapo ndani kupitia mchezo wa leo?
Leo tumejipanga vizuri. Wao wamekuja kwa wingi kwa kujikuta wao wanaweza kutufunga sisi. Sisi hatuna pressure na wao. Hii kama ngoma, hii kama ngoma ya mamkwe tu yani. Unaicheza kama kadri unavyojisikia yani. Kwa hiyo sisi hatuna pressure yoyote yani. Huyu akashaumia. Sisi hatuna pressure naye. Yeah.
Leo tunatoboa.
Sana mapema tu yani.
Daudi vipi?
Mambo salama.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nakwambia kuna mzungu hapo.
Mzungu lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu. Hatujamaliza. Unajua wale ndugu zetu bwana wamechoka sana, wameishiwa kwa kweli. Yule mzungu wao hivi aligusa mpira ule hata mpira mmoja kweli?
Mimi bwana
Labda tuwaulize watazamaji hivi kuna mtu alimuona yule mzungu kugusa mpira? Tujibu kwenye kupitia comment hapa. Watatuambia kama kweli alimuona yule mzungu kugusa mpira. Mimi sijamuona kama aligusa mpira. Na leo kama wakimpanga leo. Wakimpanga leo tukionea huruma sana 7-0.
Kwa kipangwa kazi imeharibika.
Kazi imeharibika na kwa wenyewe Unajua wao walizani kila mzungu padre.
pili vilio.
Wao walikuwa wanafikiria kila mzungu padre. Sio kwamba kila mzungu padre, wengine mashahidi wa Yehova. Kwa hiyo hivyo vitu vipo sana katika maisha. Kwa hiyo wenzetu walidanganywa na ile, na isitoshe yule naambiwa ana undugu kidogo na yule kocha wao aliyekuja yule mzee, mtoto wa shangazi yake. Kwa hiyo kaona amlete aje na aje achukue hela za bure bure pale Simba ambazo zinakuwa hazina wenyewe.
Msimu ulioisha mliibuka na ushindi hapa. Bao moja mlimtungua Simba mtani wenu. Leo mnakutana tena. Vikosi vyote vimesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa na ambao wengi wanacheza katika timu zao za taifa. Mechi ya leo unaizungumziaje ndugu yangu?
Sio vikosi vyote vimesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Timu ambayo imesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa ni Yanga. Mimi naona ni Yanga tu kwa sababu Simba imeokota okota kina Bibu Kiombo, hata timu ambayo wachezaji wametokea hatujui. Kuna wachezaji wale kina Agbani wale ni wachezaji ambao wakawa na leo wakipango ile ready inamuhusu kwa sababu akawahi kupanic, tunamjua akiwa Coast tumemwangalia. Kuna yule mchezaji mwingine tuseme wachezaji Simba ambao wamewaleta ni wa viwango vya chini, madaraja ya chini zaidi, ambao wenye level ya kucheza na timu kama Luhagala FC, Miembini United, FC Panama ya kule wilaya Mbinga mbinguni kule ndo timu level ya kucheza. Lakini Yanga kikosi chake ambacho wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji wenye hadhi ya kucheza level za kimataifa kama kucheza na zidi ya Barcelona, Chelsea, Arsenal, Manchester United, Levante, Bayer Leverkusen, Dortmund, hizo ndo level ambayo ya kucheza Yanga. Kwa hiyo Yanga kikosi chetu kipo vizuri zaidi kuliko kupita zidi ya watani zetu ambao ni Simba.
Sasa neno lenu ni lipi hapo kabla tujaingia kutazama mtanange?
Ni neno langu la kwanza ni waombe mashabiki wa Yanga ambao bado hawajafika uwanjani muda huu waje wajitokeze wakakate tiketi zao, wawahi, vaa jezi yako ya Yanga upendeze, chapa brand kubwa, chapa GSM, vaa jezi yako, njoo uwanjani tushangilie Yanga, tunashangilia mpira kistaarabu.